In the building one more time kwa ajili ya ku refresh kabisa conversation ambayo tulianza last time before tukuwe na interruption. Mjomba, vipi?
Niko salama kakangu.
Uko fresh and clean?
Kabisa, nashukuru.
Mishemishe vipi mtaani kabisa leo?
Mtaani watu wanategea Fiesta Afrika kama kawa, show kubwa yani.
Aha.
Naam.
Aina noma kabisa. Kiratina na Urati one more time. Of course, the last time kabisa tumekuwa kwenye kipindi tulianza kabisa conversation, nikaelewa kabisa wewe ni mtu ambaye umetoka pande za Voi ukaingia town mpaka saizi, ina make sense.
Naam. Naam. Kabisa.
Nikitrace back kabisa kabla tuanze stories ambazo ni serious kidogo, ni kwamba population ya Voi 209 kabisa walikuwa na estimate to 45,833, alafu ya Nakuru ilikuwa 286,411 yani hii kwa mwanabiashara wa kawaida ambao ako town, biashara yote tu, mziki, kama unauza whatever, unahitaji numbers kabisa yani.
Naam. Naam.
Of course, unaweza sema kwamba hii ndio ina drive watu wengi kabisa wanatoka Voi wanakuja Nairobi na Nakuru kama wewe yani.
Ukweli kakangu. So hivyo mimi nilikuja huku masomoni mwanzo. So nikaishia kupenda huku, nikaamua kuishi huku.
Aha.
Mishemishe zangu huku, lakini muziki nafanya Likoni, Mombasani na Mobizo ama na Ndota.
Okay.
Naam.
Mobizo Mombasani, Mobizo na nani?
Naam. Naam. Mobizo na Ndota.
Underwater, chini ya maji.
Naam, chini ya maji.
Nice kabisa. So umekaa town long time. Nakuru ni county size, iko na towns nyingi sana yani kushinda Voi.
Naam.
Iko na towns nyingi. I think one of the towns ama counties ambazo ziko na town nyingi kabisa ni Nax Vegas.
Naam.
Kuna free areas, kuna Njoro, kuna wapi wapi wapi, kuna centers ni nyingi.
Naam.
Ni maana biashara iko spread kabisa in the town. Ndio maana saizi pia wanapigana iwe ni city kabisa, kila kitu iende sawa.
Ukweli kabisa. Ukweli.
Nakuru na hizi town zake nyingi na Nakuru kusukuma kuwa city ni kitu itasaidia wasanii kiasi gani na muziki wao na kuuza na vitu kama hivyo?
Nahisi kila mtu atasonga mbali, so wasanii peke yake. Pia wafanye biashara nini.
Okay.
Naam.
Kila mtu atajiongeza, kila kitu kiwe sawa sawa.
Kila mtu atafaidi.
Kuna watu ambao bado wanapinga kabisa situations za kuweka Nakuru kuwe city. Wanasema kwamba kuna vitu lazima vifanywe kwanza ndio tuweze ku upgrade kwenye hizo extent yani.
Naam. Naam.
We kama mtalii Mswazi, ukiongelea wasanii ambao pia wako town, Nakuru ikiwa city, nini kabisa inafaa kuongezwa saizi ndio tukuwe na heshima kabisa, confidence enough ya kuweka like yo, sisi sasa ni city.
Naam.
Tunafaa kubadilisha nini?
Naam, naweza sema kwanza mabarabara nini?
Aha.
Pia mazingira pia muhimu.
Mazingira na barabara ni muhimu.
Naam, vile muonekano yani.
Muonekano wa city ni muhimu.
Naam, ukweli.
Mtu akiingia tu ma aerial view ajue is in the city right now.
Anaona mandhari yanapendeza kweli.
Nice kabisa. Mtalii Mswazi, nikumbushe one more time social network zako, of course, Instagram, Twitter.
FB utanipata kama Mtalii Mswazi, Instagram tourist_music. Naam.
Okay, ladies and gentlemen, niko na Tourist_music, Mtalii Mswazi in the building. Maswali yako mengi, wacha tukimbie one time before tuendelee na story. Ndoto ya mtalii ni ipi katika mziki? Of course, Onesmus kutoka pande za MKU anauliza hivyo. Dynas Mane from Nakuru, Blanket and Wine, play Tender by Harmless and Anoma. Dynas, one more time, ana request your record bado. Game tunataka Matuta by Nyota Mfalme, sawa by Mkunaji, alafu ugotee msanii hapo.
Niko salama, niko salama bwana.
Gemundo wawa. Ehe, ningependa kuuliza ni tofauti ipi kati ya mziki wa Kenya na wa Tanzania? Jamaa anauliza hivyo pia. Mambo vipi? Ni Anjein na wapate loud and clear nikiwa pande za Urati. Urati Massive inasikiza saizi. Mtalii, wimbo wake wa Mchango wa Bahari unaniguza sana. Ni kipi kinachangia yeye kuandika huu wimbo? Of course jamaa anauliza hivyo pia. Tutakuja kuangalia hiyo pia vizuri. Kila kitu kama ki make sense around around. Of course, alafu tena mtalii Uswazi vipi ana balance shughuli zake za maisha na muziki? Of course that's a good one pia. Oyombare toka pande za London, play for me Tender by Harmless. I'll be looking at that. Of course pia ningependa tujuze muziki unalipa. Of course, Nectar Boy toka pande za Mombasa mwenyewe ndo anauliza hivyo. Maswali yako mengi kabisa nimezi note down kweli kweli, nitakuwa nazipisha kwa mtalii Mswazi, kila kitu inaenda sawa sawa. Mtalii, segment ya kwanza za interview za Fiesta inakuwaga about fashion sana sana.
Naam.
Tuangalie venye wasanii wanakaa, wanajiongeza kiasi gani kupendeza kwenye video zao.
Ukweli. Naam.
Wewe ni mtu ambao unaimba flavor za Uswahilini sana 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 sana.
Kabisa.
Ni gharama kiasi gani msanii wa Uswazi kudress yani? Tumezoea town wasanii wa siku hizi wakipiga ma off white Balenciaga wako fresh tu.
Naam, naam.
Nyinyi kabisa mnaingia kwa hizi mitindo ama Uswahilini kuna fashion sense yenyu ambayo hapa ni yetu kabisa?
Uswahilini kuna mambo yake, lakini ukitaka Kila mtu akuelewe, lazima uende vile dunia inaenda.
Okay. Lazima uende venye dunia inaenda.
Naam.
So mkiingia town mkiona watu wanavaa hivi, wanavaa hivi, wanavaa hivi, pia unaenda hivyo.
Lazima uende hivyo hivyo.
Okay.
Naam.
Nice kabisa. Mfeel kama inafanya mpoteze ile flavor ya nyumbani ile kabisa, ama tukiwa town tunahangaika yani, lazima tuende na wakati, tuende na muda yani.
Hauwezi poteza ladha ya nyumbani, waona?
Okay. Okay.
Lakini lazima uchange vile soko inaenda yani.
Okay. Venye soko inaenda.
Naam, lazima.
Soko ikienda wewe pia unaenda kabisa.
Hivyo hivyo.
Uelewe kweli kweli ina drive hivi, ina drive hivi.
Ndio mwanangu.
Haina noma kabisa. Of course kwenye fashion vitu kama hivyo pia, sio watu wengi kabisa wanaimba ama wana rap kutoka pande za Voi.
Ukweli.
Nilikuwa YouTube jana usiku nilikuwa najaribu kuangalia ngoma ambazo ziko pale. Naona tu tourist attraction ndo kama ziko pale, watu wanaenda kwa utalii sana sana and stuff like that.
Naam. Ukweli. Ukweli.
Kuna msanii yote toka Voi ambao unamuelewa ama ulikuwa mnasikizanga kitambo?
Naam.
Yupi?
Kuna msela anajiita Mirindimo Classic.
Mirindimo Classic.
Naam.
Okay. Bado anafanya muziki mpaka saizi?
Nafanya muziki.
Okay.
Naam.
Fresh kabisa. Nax Vegas umeingia, umekaa muda mrefu, umekaa two towns already.
Naam.
Ulisema umekaa free area au ukaingia Kiratina Urati.
Nimekaa Free Area, Kiratina, mita yangu yote hiyo.
Ehe.
Naam.
Haina noma kabisa. Of course unaona kama tunavaa vizuri Vegas kwa hii time umekaa hapa kabisa kabisa yani. Wasanii wanavaa aje kabisa yani. Wana make sense ama bado?
Wana make sense. Japo wana make sense, japo kuna wengine bado ni ile yani wako mguu mmoja ndani na mwingine nje nini.
Uko sure wana make sense yani? Bado. Kama nani?
Hawajaamua. Sitaki kusema watu mimi.
Hamna yani.
Sina muda huo kabisa.
Nani kabisa anavaa vizuri kabisa town basi yani.
Sitaki kusifia mtu. Naam, lakini kila mtu ajue tuko wakati fulani, lazima uende na wakati.
Utaki? Okay.
Naam.
Twende na wakati.
Naam.
Cheza na wakati.
Kabisa.
Haina noma kabisa. Kwenye mziki mnafanya ma video of course, watu wengi kabisa wanachangia video ya msanii kuwa fresh and clean.
Naam.
Most of the time tunaongelea msanii, tunasahau kuongelea models, tunasahau kuongelea ma design ambao wanafanyia hizi kazi zote hatuwapatii credit venye wanafaa wapewe.
Ukweli. Ukweli.
That's true. Na I think ni direction ambayo tunafaa kuchukua saizi kama industry na vitu kama hivi.
Naam.
Nax Vegas saizi of course kuna mavixen wengi kabisa ambao wanafanya mavideo.
Naam.
Inasemekana hawalipwi poa kwenye mashow vitu kama hivyo, wakienda pale wana dance, wanajiachilia kinoma, you understand.
Naam. Naam.
Na pia it's not that expensive wakienda kwenye mashow, sababu pengine ni mavixen tu wanahitaji kuvaa venye wanafaa kuvaa.
Nakuelewa. Naam.
Unaona kweli kweli wanapewa heshima ambao wanafaa kupewa
Mimi naona kwanza ni maelewano, wajua.
venye mnaelewana na msanii ambao unaenda kufanya naye kazi.
Kabla ya shoot, elewana na mtu aeleweke. Kama anakulipa hela, muelewane ni kiasi fulani nini.
Okay. Okay.
Naam. Pia kama ni venue iko mbali nini, lazima ugharamike kama msanii.
Of course. Okay. Okay.
Naam.
Lazima uone venye watafika pale wamalize shughuli kweli kweli.
Kabisa, kabisa.
Okay.
So cha muhimu mwanzo mnaelewana.
Mnaelewana?
Naam.
Okay.
Naam.
Kuna conversation ambayo nimekuwa nayo, nilikuwa na Saint Kevo juzi kati, kwenye kipindi tukawa tunaongelea aspect ya fashion sana sana kwa wasanii, kitu ambayo iko pale ni kwamba bado hatuna ile kala yetu Kenyan cloth bado iko, yani haiko kabisa.
Naam. Naam. Ukweli.
Nchi yenyewe imestruggle kuja nayo, ndo tu tunavaa kwenye ma national holidays and stuff like that, lakini bado mpaka saizi haipo kabisa kabisa.
Naam.
Ni kitu ambayo county pia inafaa kuja nayo. Kama nchi imeshindwa kuja nayo, county ije nayo, ndo wasanii pia mkienda kwenye tamasha hizi za county whatever whatever, mvae hivyo.
Naam, inaweza badilisha mambo wajua. Naam. Juu kubadilisha kitu lazima kuna mwanzo wajua, lazima watu wapige hatua, wengine watatizama na wataona.
Okay. Wataona.
Naam.
Sasa county iki step up, national government pengine inaweza changamka zaidi.
Pengine inaweza.
Pengine inaweza.
Naam.
I like that. Of course, before tumalize conversation about fashion, kwenye ma performance za wasanii wa Kenya sio watu wa kubuni sana yani.
Naam.
Nilikuwa naangalia ile Tigo Fiesta ile ya, wanaitwa kutoka pande za CMG, kina Joe wakienda on stage, ile ngoma ambao wana perform wanataka iendane na venye wanavaa.
Naam.
Kina Rostam akiingia kwenye stage inakuwa crazy, wanavaa hivyo kama ni parapanda, wanavaa hivyo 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 kabisa kabisa.
Naam.
Kenya sio wengi wanafanya hivyo yani.
Sio wengi.
Mbona yani ni expensive ku design hizi vitu ama nini kabisa ina?
Mwanzo so expensive, acha nikwambie. Mwanzo nahisi tushakuwa watumwa.
Aha. Okay.
Tushakuwa watumwa wa wazungu hivyo.
Okay.
Sasa inabidi jua mafans pale hawapendi uende hivyo hivyo.
Aha.
Sasa inabidi uende vile wao wanataka wajua.
Venye wao unataka. Okay.
Naam.
Tumekuwa watumwa kiasi gani? Mbona unasema tumekuwa watumwa? Hatuwezi kuja na kitu yetu ama nini?
Tumekuwa watumwa. Kwa hiyo angalia mambo yanavyokwenda, wajua tumeacha vya kwetu tunatukuza vya kwao.
Aha. Okay. Okay.
Wajua siku hizi ni kama tumesahau vya kwetu kabisa.
Okay.
Naam.
Tunawaangalia mpaka kwa kuvaa vitu kama hivyo.
Bwana kabisa.
Msanii anaenda kwenye show amevaa suti, ngoma ni ya huzuni and stuff like that.
Naam. Bwana.
Ni kitu ambayo pengine inachangia wasanii wetu kabisa kutoenda kwenye show za nje, pengine.
Ukweli, maana hakuna vile nyimbo itakuwa ya huzuni mwanzo, alafu kwa pale watu wana dance, wana raha nini.
Okay. Okay.
So ngoma ya huzuni hata nimeona kwenye video nyingi.
Aha.
Unakuta mtu amefanya video ya huzuni na watu wanacheza ngoma.
Aha. Lakini ameng'ara kabisa, amepakwa mafuta yani, jamaa ana raha kabisa yani.
Wajua Kama ngoma ya huzuni acha mpaka video story yote iwe ya huzuni.
Okay. Okay.
Naam, kama ni ya kupati iwe ya kupati.
Iwe ya kupati.
Naam.
Tigo ni moja kati ya concerts ambazo zina happen toka I think iko inakaribia kuanza saizi, inatembea mikoani kabisa yani Tanzania, wasanii kama 20 on one stage na wako na ubunifu kabisa kwa kuvaa vitu kama hivyo, ina make sense.
Naam. Kweli.
Wasafi Festival iko saizi, you see what's going on saizi, jamaa wanavaa vizuri kabisa kwenye set, kwenye location, vitu kama hivyo.
Naam. Kabisa. Naam. Kabisa.
Kenya hakuna concert nyingi ambazo tunaweza sema pengine inaweza sababisha wasanii wasikuwe creative kwenye hizo circle.
Naam.
Uh-huh.
Cha kwanza ni ubinafsi.
Ubinafsi.
Kila mtu anavuta ngoma upande wa kwake, wajua.
Okay.
Hakuna mtu uko tayari kusaidia na wengine.
Uh-huh.
Watu hawataki kushirikiana.
Okay.
Hasa ndio maana kila mtu ako kivyake, kila mtu anafanya mambo yake.
Okay.
Hasa unakuta mwisho wa siku hatujajielewa, wajua.
Mpaka wale ma event organizers wanaogopa.
Naam. Alafu unapata kila mtu ni adui ya mwingine.
Mhm. Okay.
Kama ni manager ana ubinafsi.
Mhm. Na ubinafsi.
Yeye anataka ale peke yake, waona.
Anataka ale peke yake.
Kama ni msanii, kama mimi msanii, siwezi tia msanii mwenzangu dili.
Okay.
Kama ni mambo ya fashion, heri niende kwa mtu anifahamu kuliko nijenge ule.
Okay. Lakini sio mtu ambaye unajua anauza mzigo town yani.
Naam.
Okay.
Hiyo ndo inatuangusha mwanangu.
Okay. So tunafaa tujipende zaidi, tupendane, tushirikiane.
Ubinafsi, ubinafsi. Tujipende, tushirikiane na tutafika mbali.
Okay.
Naam, kama unaweza kusaidia mtu, msaidie, wajua.
Mhm.
Hata kama ni kumpeleka studioni, kivyovyote vile unaweza kama mwanadamu.
Msaidie yani. Kama uko ine ipo siku moja yani.
Walai, na ipo siku Mola atakulipa. Naam.
Nice kabisa.
Naam.
Moja kati ya shows ambazo zime happen kabisa mtaani of course saizi Nakuru, tukiingia closer kabisa kumalizia conversation.
Naam.
Nakuru Festival imekuwa, mashows zinakuwa nyingi kabisa town.
Naam.
You understand? Away from vitu ambavyo vinaweza vikatokea from these shows, unaona kweli kweli wasanii wetu wa nyumbani, wanavaa kiasi gani, wanakuwa wabunifu kiasi gani kwenye maconcert zao, ama wakipiga mabalenciaga, ma off white, wana feel too fresh like yo, mi sasa ni msanii.
Naam. Naam. Mimi naona kwamba mambo hayajakuwa mazuri kwanza.
Nipe mic kidogo hapo, sawa. Okay.
Naam, maana unakuta nitakuita wewe rafiki yangu nini, twende show, wajua.
Okay. Mhm.
Na maybe kimavazi hatujajiangalia tunaenda kivipi.
Okay.
Pia show inategemea na aina gani, wajua.
Okay.
So tunaenda tu bora wewe perform nini.
Bora perform ishe, mpunga utokee nini.
Bwana, na bora umeita wenzako hata kama hawana kipaji nini.
Okay.
So unahisi bado ubinafsi, nasisitiza hapo ubinafsi.
Okay.
Tuache ubinafsi kitu cha kwanza.
Ubinafsi kabisa. Okay. Ubinafsi inafaa uishe sababu umekaa kwenye game muda mrefu.
Naam.
Tefera amekaa kwenye game muda mrefu pia, Floyd Believer amekaa muda mrefu.
Naam.
Nyinyi kama wasanii ambao mnaongoza hapo mbele, wasanii wadogo kama kina King Nyota, Patty Ropasa, unaelewa, wanafaa wakae kivipi ndo wasikue yani, ndo wasifuate hizi hapa yani.
Naam. Naam. Naam.
Aha.
Naweza sema kama kuna mtu unaweza mtizama, mtizame, wajua.
Okay. Mhm.
Usifanye mambo mengine juu ya marafiki.
Okay.
Ishi, weka mipangilio yako kama wewe.
Okay.
Wajua usifuate marafiki wenye wanakupoteza nini.
Okay.
Focus kwa kazi yako nini.
Aha.
Usisikize mambo ya watu, fanya kazi yako, muombe Mola, kitaeleweka.
Okay. Aina noma kabisa. Message ni moja kabisa toka kwa Mtalii Mswazi.
Naam.
Focus, usimsikize mtu. Jiamini wewe mwenyewe, kila kitu itakuwa sawa. Umpendane. Hii ndio itakuwa solution ya kila kitu ambayo ina happen town right now.
Naam.
1 to 5 PM. Of course maswali yako mengi kabisa but I'm still looking at them right now. Afu kweli kweli nitarudi kama kuanza kuzichambua one more time. Tuone tunaweza jibu kabisa kila kitu ishe bana. Wacha ni check na wanangu right now.
Naam.
Aha, of course apart from kuimba nini else anafanya jamani, uliza hivyo. And tukapanda za game anauliza hivyo. I'll be back kuangalia hiyo maswali yote. Big Brand wanasikiza, of course MC Freddy anasikiza toka pande za Kafasi. Show ni nzuri, gotea mtalii, mwambie mziki kipaji. Mtalii ni mkali, tuchezee song ya mchanga wa bahari. Big Brown wanasikiza. Mambo vipi Koyo? Mpe mtalii high five mshow K Town, tuko naye hadi tamati. Big up ni mwana Ninjeva toka pande za Kiratina. Moja ya mtalii i come through, MC Shizi anasema hivyo. Semaje, tarudi one more time kwanza kuzipiga. Saizi naomba kabisa tuchukue break fulani, dakika kama 3 hivi, tuende kwenye Google Play Store tuchukue app station, tuweke kwenye simu, afu zaidi kabisa ujipange, sababu nikirudi takuwa nakwambia ile njia rahisi kabisa yenyewe mwenyewe unaweza tumia kujiingizia mpunga yani, na kutransfer kabisa mpunga town, kutransfer kabisa mchele town, na kumanage kabisa bill za kwako, easy kabisa, ukiwa umekaa umetulia kabisa ghetto, mara pap kabisa dakika 0 unakuwa ushatuma hela, vitu kama vikaenda sawa sawa. Mtalii, record gani napiga size ambayo sio yako, ambayo inatoka Nax Vegas, sababu zako kama tunazipiga leo zote yani.
Naam. Nipe matendo ya Shadofu.
Matendo hiyo Shaduf Melody.
Naam.
Kabisa.
Shaduf Mafashion ilimwangamiza bana. Pasta alimfukuza kanisani juu ya nywele tu.
Bwana, sina habari.
Nakuja kupiga hiyo baadaye.
Safi safi.
Matendo ndo hapa bana ya Shaduf.